Binafsi naona kabisa kocha Jose Mourinho kama akisalia kwenye klabu ya soka ya Spurs, huenda msimu ujao Spurs ikawa bora zaidi. Kumbuka Mourinho ni aina ya kocha ambaye kwanza anategemea sana mshambuliaji mmoja. Kumbuka alipokuwa na FC Porto alikuwa anacheza 4-2-3-1, alikuwa na mshambuliaji mmoja ambaye ni Benni McCarthy mpaka wanachukua ubingwa akiwa na klabu ya soka FC Porto kwenye UEFA Champions League. Lakini baadaye Mourinho anakuja Chelsea, uweza kuona alikuwa na striker pekee Didier Drogba. Baadaye pia Mourinho anakwenda klabu ya Inter Milan, anakuwa na Diego Milito. Lakini kumbuka akiwa na striker mmoja lazima awe na viungo wenye kariba ya kina Mike Essien, wakina John Rafa, Mikel Obi. Kumbuka tu Mourinho anakwenda kwenye klabu ya soka ya Manchester United, wa kwanza chaguo lake alikuwa ni mshambuliaji pekee Zlatan Ibrahimovic. Kuweza kuona kabisa ni kocha ambaye anayejua sana kucheza mfumo wake. Kumbuka Mourinho mfumo wake ni 4-2-3-1. Anaamini sana mabeki wanne, anaamini viungo wawili wa kukaba na viungo watatu wa kushambulia, huku akiwa na striker mmoja.
Mourinho ni moja ya makocha wazuri ambao akipewa timu anaweza akaperform kutokana na timu yenyewe jinsi anavyoikuta. Kama timu akikuta ipo inalegalega, itakuwa ni msimu mgumu sana kwake kutokana na kwamba timu formation iliyozoea na ile formation ambayo anataka icheze ni tofauti. Kwa hiyo huwaga inamlazimu mpaka muda mwingine msimu uishe unaokuja ndio aweze kuperform vizuri ili kikosi kiweze kuzoea formation yake, lakini pia kizoee tactics zake yeye Mourinho. Kwa hiyo msimu ujao Mourinho nahisi anaweza akawa vizuri na anaweza akawa katika nafasi nzuri kama sio kuchukua kabisa ubingwa. Kwa hiyo Mourinho ni moja kati ya makocha bora kabisa. Tunaona timu nyingi ambazo amepita aliweza kuperform vizuri na aliweza kuchukua ubingwa katika timu mbalimbali. Yes.